Wa kwanza ambao wanatumika kutambulisha nchi nje, kuweza kutangaza nchi ikoje, kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya nchi na tamaduni zetu. Kwa hiyo tunafaa tuwe kipaumbele kwenye majanga kama haya yakitokea. Haina haja tuchukua wakati mgumu au muda mrefu kusapoti mtu wakati ni mgonjwa, wakati serikali ingekuwa imejipanga labda tungefight na mapema. Yeah. So ni kitu kizuri kusapoti watu ambao wanatangaza nchi yenu nje na kimataifa. Yeah. So isije ikakutania next time katika mashirika kupigania kansa ama kusupport wanawake wenye kansa na wanaume vyovyote vile, serikali inafaa isapoti au mashirika kwa sababu wanafanya kazi nzuri na wanapigania watu wasiendelee. Yeah.
Ulikuwa karibu sana na Dida, labda unaweza kusema Dida alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa ni mtoto mara nyingi sana za kufanikiwa. Kuna mipango mingi sana ambayo alikuwa anaizungumzia ambaye najisikia vibaya kuona hajaitimiza na Mungu tayari kushamchukua. Yeah, kwa sababu kuna vitu ambavyo mbali na kuigiza, unajua yule ni director, ni mwandishi, na pia mimi ni kazi yangu mimi kuandika. So kuna muda mwingi tumekuwa tukitumia kupanga vitu ambavyo tutakuja kufanya pamoja, kushirikiana, lakini kabla havijatimia, kwa hivyo nadhani kashatuacha. Kwa hiyo niseme ni mtu ambaye yuko multi-talented. Yeah, yuko multi-talented. Anajua sijajua ni msanii, unajua
Bado sijajua.
na amenitia moyo kwa njia moja au nyingine, na mengine labda siwezi kusema, lakini kuna kazi nilikuwa nashirikiana naye, tushapanga kabisa, amekuja rehearsals na roli tu nzuri ambaye mimi nikiandika hiyo filamu, yeye nilimuona, nikaandika filamu. Unajua filamu nyingi zinaandikwa alafu mtu atafuta kazi, nilimuona na nikaandika hiyo kazi ambayo nilikuwa tushirikiana naye, lakini kipindi tunafanya rehearsals za kushoot na kazi hiyo akaa hayupo katika hali nzuri. Yeah. So kidogo ana vitu vingi sana ambavyo mimi nasikia vibaya na kwake na uwezo mkubwa.
Pamoja sana. Kaka, acha tu nikuulize tu swali za kizushi because watu walikuwa wanakuaminia, watu walikuwa wanaaminia sana couple yenu mlivyokuwa mna act pale Swishahouse. Labda you guys are terrible ever dated ama nini nini jamani. Hiyo couple watu walikuwa wanapenda sana.
Hapana, siwezi. Kwanza namheshimu sana, namheshimu sana kwa sababu ni mtu ambaye ameshaolewa tayari, hapo ana mume wake, tunamjua, tunaheshimiana. Muda mwingine mnaenda hata nyumbani na mume wake, mnasalimiana, mnapiga story, lakini naelewa watu kufikiria hivyo kwa sababu ukishakuwa husika vizuri, lazima uaminishe watu kwamba lile jambo liko, bila hivyo utakuwa una fake kuigiza. Na pia kwenye kazi zetu lazima kuna vitu ambavyo mnafanya kidogo kupush kazi iende. Ndio ona muda mwingine labda mbali na kwenye screen tulikuwa tuna shoot videos hapa na pale, wasanii wengi tuna tabia hiyo. Tunaenda sasa, kuna watu ambaye unajua mashabiki wakishawaelewa sana wanajikuta wameamini kwamba labda hawa ni wapenzi kwa sababu wameshawaelewa penye mko. Yeah, lakini siwezi kabisa, yani siwezi wala sijai kufikiria kitu kama hicho. Kuna heshima kubwa ni kati yangu na yeye na familia yake. Yeah.
Sawa sawa basi. Tushukuru sana muda kaka kwa muda wako. Labda ungeweza kwenda kuambia nini mafans? Ni mingi sana. Niyo tu kuambia tu mafans pia.
Hiyo imejisema.
Ndio. Mimi sidhani kama nina chochote cha kusema zaidi ya kuwashukuru kwa sababu safari ya Dida matibabu nyinyi ndio mmemsaidia pakubwa sana. Sisi tumejipiga tunapoweza, lakini nyinyi ndio mmehakikisha kwamba amechukua muda mrefu wa kufight mpaka kipindi ambacho amefikia. Bila nyinyi sidhani kama kidogo angetoboa. Kwa hiyo mna mchango mkubwa kwenye kazi zetu, mmechangia pakubwa kwenye Dida katika kufight cancer. Kwa hiyo Mungu awabariki, muendelee kutusupport kwenye kazi zingine zijazo na wasanii wengine pia ambao wamebaki bado wanahitaji support yenu. Bila sisi na nyinyi kushirikiana hatuwezi enda popote. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki.